Kujitosheleza kwa kila Mtanzania.
Mimi Masai bana, nasema mimi Masai, nadumisha mila ile wengine lishashindwa. Mimi Masai bana, nasema mimi Masai, tamaduni yenye nguvu iliyobaki Afrika. Nimutume nani kule kwetu Longido, aende samilia kule kwa mama Toto, ambia
Hapa ni Longido, maskani ya jamii ya wafugaji, eneo lililopo kaskazini mwa Tanzania, mkoani Arusha. Takwimu zinabainisha kuwa asilimia zaidi ya 95 ya wakazi wa Longido na viunga vyake ni watu jamii ya kifugaji, ambao baadhi yao wamekuwa wakifanya shughuli za kilimo kwa ajili ya uhakika wa chakula tu na si biashara. Wilaya ya Longido ni miongoni mwa wilaya zinazopata mvua kwa uchache, na ifikapo wakati wa kiangazi mambo hubadilika zaidi na kupelekea mifugo na baadhi ya wanyamapori wakiwemo twiga, pundamilia na wengineo kukosa malisho ya kutosha. Yote haya huenda sawa na uhakika wa huduma ya maji safi na salama kwa ajili ya viumbe hai pamoja na wakazi wa maeneo haya. Je, wananchi wanasemaje kuhusu maisha mseto ya maeneo haya na huduma ya maji?
Tulikuwa hatuna maji, tunayetegemea ni maji ya milimani ya mtiririko tu. Unanyanyuka mtu, unahakikisha sisi ilikuwa tunaenda kwa location. Unaweza kukuta Juma Alhamisi ni hapa Longido katikati, Longido kati, yani hapa katikati ya mji. Yani kwa wiki tunakaa kama siku 7 huna maji. Lakini hiyo siku unapoamka asubuhi, unanyanyuka asubuhi, sio asubuhi ya 12. Unahakikisha saa 7 umeshaanza kupeleka ndoo, uende ukakae kwenye foleni. Unakaa kwenye foleni mpaka saa 12. Saa 11 ndio maji inakuja kufunguliwa. Kwa hiyo Alhamisi baada ya hiyo siku 7. Unakaa unasubiri, unatiririkiwa ndoo kidogo kidogo, inadondoka inadondoka. Ukija kupata ndoo 2 unamshukuru Mungu.
Awali tulikuwa tunapata maji siku moja ndani ya wiki. Yaani kama ni Jumatano ukichota ndoo 5 mpaka Jumatano ingine ndio unaweza ukapata maji. Mwanzo tulikuwa tunapata maji kupitia visima, lakini pia kuna chanzo cha mlima Longido ambao ulikuwa unatoa maji.
Kwa kutambua adha hiyo, serikali imeendelea na utekelezaji wa mradi wa maji wa zaidi ya shilingi bilioni 15.8 kwa ajili ya maboresho ya huduma ya maji Longido. Kiutawala, serikali kupitia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jiji la Arusha AUSA ndio wasimamizi wakuu wa huduma na miundombinu ya maji katika wilaya hii. Mhandisi Justin Rujomba ni mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira AUSA, na Salim Rasuli Abdalla ni kaimu meneja kanda Longido. Kwa pamoja wanatupitisha katika utekelezaji wa mradi huu wa maji.
Maeneo ni yale ambayo serikali iliweza kutuongezea. Maeneo hayo ni Monduli, Usa River, Ngaramtoni na Longido. Nafikiri Longido ulifika, uliona kuna mtandao wa maji safi tayari umeshafika. Tuliweza kutoa maji wilaya ya Siha mkoa wa Kilimanjaro zaidi ya kilomita 45, maji yameshafika Longido, wakazi wa Longido wanapata maji. Changamoto tuliobakiza ni kupeleka maji Namanga.
Uwepo wa mradi wa Longido unawanufaisha wakazi wapatao 16,000 na upatikanaji wa huduma ni masaa 24, na pia huduma inatolewa imekava 100% kwenye mji wa Longido.
Utekelezaji wa mradi huu unatajwa kuwa tumaini jipya kwa jamii hii ya kifugaji, lakini baada ya huduma kuanza kutumika kwa wananchi, baadhi yao wasio waaminifu wakaharibu miundombinu ya mradi huu. Swala hilo likapingwa vikali na jopo la wazee wa kimila wa jamii ya kifugaji, yaani Maasai, na kulazimika kufanya kikao maalumu kwa lengo la kukemea uharibifu huo wa miundombinu.
Naa ninche taa.
Na ni wananchi ndio wanafanya uharibifu huo.
Neremo enkare tende wueji tendarakash.
Anasema kule nyuma kuna mahali maji imetobolewa.
Neremo tele aili lai lolde mayiolo ajo iremo
Na hapo mbele pia kuna eneo huko mbele ambayo imetobolewa.
Hoo naa eyia ina.
Ikiwa hivyo,
Apikita inewueji shakenisho.
anasema upande huu lazima aweke ushuhuda.
Ore tenakata enewueji naa ewuas.
Anasema kwa sababu hapa ni mbuga.
Metii eneimu enkare.
Hakuna mahali ambayo maji inavuja hapa kwenye mbuga hii.
Kainyoo ninye pee mebolitoi?
Kwa nini wasitundiwa hapa? Kwa nini maji isifanyiwe uharibifu kwenye hapa?
Kainyoo pee mebolo enkare tenaa enkare taa nabolito tenda teidie?
Kwa nini hapa isifunguliwe na maji kama ni maji ndio inafungua kwa sababu ya pressure? Kwa nini isifungue hapa katikati hii?
Ina naishoo matejo iltung'anak oobolito.
Hiyo ndio imemwaminisha kwamba ni wananchi ndio wanafungua maji, kwa sababu kwa nini isifungue hapa?
Eniare.
Na haya ndiyo sehemu ya maadhimio ya kikao hicho cha wazee wa kimila, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono mkakati wa serikali katika kuimarisha huduma ya maji kwa wananchi na mifugo wilayani Longido.
Kwa hiyo anashauri kwamba makazi hii ambayo sio sahihi itabidi sasa tukubaliane mifugo iende makazi ya siku zote.
Metaa ajoki olorika lenkijiji oo Nkereyiani ore kesho nedumu irmugambo.
Sawa. Kwa hiyo anasema kama Laigwana ni mwenyekiti wa Ngereyani, kesho sasa aanze kuwanyanyua mgambo wa kuhamisha wa mifugo.
Mitinyikai nena kishu meshomoita.
Awasogeza wa mifugo waende sehemu ambaye
Neshuko ntare meshomo ang'.
mbuzi warudi manyumbani.
Amu edaa ake tene.
Ama watakula tu majani hapa.
Hapa tuko katika mojawapo ya pointi ambazo ni za mradi huu wa mji wa Longido ambao tunatoa maji katika mto Simba, ni kilomita karibia 64 kupeleka katika mlima wa Longido, ambapo tumepeleka maji haya kwa transmission line ya nchi 8 na kujaza maji katika tenki la mita za ujazo 450. Baada ya kutoka katika tenki lile tumesambaza katika mji wa Longido kwa kilomita karibia 44 ili wakati ule wa mradi, lakini baadaye tuliendelea kuongeza kwa ajili ya kusambaza huduma ya maji, kwa ajili ya kusogeza huduma kwa wateja zaidi, na mpaka sasa tuna kilomita zaidi kama ya 66 hivi kwa mji wa Longido. Tulikusanyisha baadhi ya wale viongozi wa kimila ambao wana pawa kubwa sana ili kuweza kuhakikisha kwamba watu wa maeneo haya wanapata elimu sahihi kabisa ya kuweza kuhakikisha kwamba hawaharibu hii miundombinu. Kwa hiyo maadhimio ambayo tumekubaliana nayo, mojawapo katika hili eneo ambalo ni pori, wale wote ambao wamekuja kuweka makazi ambayo sio rasmi maeneo haya, wote wameamriwa kuondoka ndani ya siku 3 kuanzia leo. Kwa hiyo tunategemea kwamba wakishaondoka maeneo haya, kukiwa hakuna mtu yote ambaye anaishi kiholela maeneo haya, itapunguza kwa kiasi kikubwa sana.
Baada ya miezi kadhaa, hatimaye mradi umekamilika. Mnamo Oktoba 18 mwaka 2021 inakuwa siku ya kihistoria kwa wananchi wa Longido na viunga vyake kufuatia hafla fupi ya uzinduzi wa mradi huu. Ni sehemu ya uzinduzi wa mradi wa maji Longido ambao unatajwa kuhakikishia huduma ya maji wananchi wa Longido kwa 100%. Baadhi ya viongozi walioshiriki katika hafla hii wanaguswa na swala la huduma ya maji na kupaza sauti zao kwa serikali.
Nipende pia kusema kwamba maji haya yaliyokuja Longido hatuyaangalii sisi kama maji, tunaangalia kama uhai. Wanasema maji ni uhai, wahenga, hata wazungu wanasema water is life, na Wamasai wanasema engare oloing'oni, maanake maji ni shujaa. Ukiwa na maji unaweza ukayashinda mambo mengi. Mheshimiwa Rais, umetupa uhai, umetupa maisha sisi wananchi wa Longido na mifugo yetu. Na nipende tu kuchombeza hapa kwamba maji haya yaliyotoka mlima Kilimanjaro mpaka yakafika hapa, na leo kuna mkondo wa bilioni 1 ambayo umeshatupa yafike mpaka Namanga, yamepita baadhi ya vijiji kabla wao hawajapata matawi ya haya maji. Kijiji cha kwanza ni kijiji cha Elerai, kitongoji cha Imotoon. Imepita kijiji cha Tingatinga, imepita kijiji cha Sinya, imepita kijiji cha Ngereyani. Kilio chao ni kwamba kwa sababu haya maji ni mengi, ni mengi sana, wizara yetu ya maji iangalie, kama sio kutuwekea katika bomba hili kubwa matawi, wachukue chanzo kingine wasambaze kwenye hivi vijiji.
Kimkakati, huduma ya maji kwa mifugo nayo ikawekwa wazi na waziri mwenye dhamana ya mifugo na uvuvi, Mashimba Ndaki.
Mheshimiwa Rais, bado umeendelea kutupa pesa katika mkoa huu wa Arusha, umetupa milioni 234 ili tuweze kujenga majosho kwenye mkoa huu wa Arusha, na hapa Longido tutajenga majosho matatu kwa mpigo mwaka huu huu. Wafugaji oye! Mheshimiwa Rais, unafahamu migogoro mingi ya wafugaji wetu inasababishwa na upungufu wa malisho, lakini maji.
Ninatambua ya kwamba miradi yetu ya maji inayosimamiwa vizuri na Comrade Aweso Juma, kwamba sasa hivi mradi wa maji ukijengwa lazima pia na nywesheo la ng'ombe liwepo. Kwa naamini kwenye mradi uliouzindua leo pia manywesheo ya ng'ombe wetu wafugaji yatakuwepo.
Wenyeji katika hafla hii ni Wizara ya Maji. Jumaa Aweso ndio nahodha katika siku hii ya kihistoria baada ya uhakika wa huduma ya maji kwa Wanalongido.
Mradi huu wa Longido ni mradi ambao umetekelezwa kwa kiasi cha shilingi bilioni 15.8. Fedha hizi sio fedha za mkopo, ni fedha za ndani, ni fedha ambazo ni walipa kodi nyinyi wananchi wa Longido. Leo tumeweza kutekeleza mradi huu. Cheze ya Mama Samia Suluhu Hassan, we piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, mradi huu wa maji tumepewa maelekezo maalum ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inatutaka itakapofika 2020 85% ya upatikanaji wa maji vijijini, 95% ya upatikanaji wa maji mjini. Mheshimiwa Rais, kabla ya 25 hapa ilani imeshatekelezeka. Wananchi wa mji wa Longido hapa mjini wanapata 100%. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Bila shaka shauku kubwa ya ngoma za masikio yako ni kusikia neno kutoka kwa kiongozi wa nchi. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akapata wasaa wa kunena na Watanzania baada ya kuzindua mradi wa maji.
Nimekuja kuzindua mradi wa maji wenye thamani ya shilingi bilioni 15.7 ambao utawanufaisha wananchi wa mji wa Longido na vitongoji vyake. Sote tunaelewa kwamba Longido ilikuwa na shida kubwa sana ya maji kutokana na jiografia yake, na kutokana na kulitambua hilo na hadithi zote zilizotolewa hapa, serikali yenu iliamua kuwekeza kiasi hicho cha fedha kwa lengo la kuondoa adha ya maji hapa Longido. Niwapongeze sana wana Longido kwa kupata maji sasa. Ndugu zangu, mbali ya mambo yote yanayoletwa na maji, maji ni maendeleo, maji ni uhai, lakini maji ni sadaka. Na aliyeamua kutoa bilioni 15.7 kuileta sadaka ya maji huku leo hatunaye. Naomba wana Longido sote tusimame, wote tusimame, tumuombee Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Kwa dakika moja tumuombee. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Huyu ni ndugu yetu mpendwa wetu aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, ndiye aliyeamua bilioni 15.7 zije Longido baada ya kusogezewa shida na kuelezwa na akazielewa. Leo Longido mmepata maji. Mungu amlipe kwa sadaka yake hii ambayo ameitoa kwa wananchi hawa.
Uhakika wa huduma ya maji Longido unatajwa kufungua fursa kadhaa kwa ajili ya kujiimarisha kiuchumi.
Ndugu zangu, tunatambua kwamba maji ni maendeleo. Baada ya kupata maji Longido, mtashangaa Longido inavyofunguka. Mtashangaa viwanda vitakavyokuja hapa Longido. Mtashangaa baada ya maghorofa haya tunayoyaona, maghorofa mengi zaidi yatachipuka hapa Longido. Biashara nyingi zaidi zitakuja. Kinachovuta ni maji, barabara. Kwa hiyo ndugu zangu, maji ni maendeleo. Lakini vile vile kama mlivyosema wenyewe, maji ni uhai. Tulikuwa tunashuhudia mifugo yetu kufa wakati nyakati zile za ukame kwa sababu tunakosa maji. Sasa hivi hakuna sababu ya mifugo yetu kufa kwa ajili ya kukosa maji, kwa sababu pamoja na mradi huu kuna manywesheo ya ng'ombe 4 yanaambatana na mradi huu. Kwa hiyo hata ng'ombe tumejua umuhimu wao, mifugo tumejua umuhimu wao, na tumeweka manywesheo 4 ya mifugo ndani ya mradi huu.
Lakini je, wananchi wanasemaje?
Nataka nizungumze faida wa mradi huu wa Mto Simba. Kwa kweli ni mradi ambaye umekuwa ikiwakomboa wananchi wa Longido, Orbomba pamoja na vijiji vingine. Kwa kweli mradi huu umekuwa faida kubwa kwa wananchi wetu. Na kipindi kilichopita tunakuwa na chanzo moja ya maji ambayo inaitwa Sakio. Lakini mpaka sasa tuna mradi huu wa maji wa Mto Simba ambaye hata ile chanzo ya Mto Simba ya zamani tumeanza kusahau. Na maji huu wa Mto Simba ni maji mengi. Na ni mara ya kwanza wananchi wa Longido, mfugaji wa kawaida, kuwa na maji ndani ya nyumba, hata kama nyumba ni ya nyasi.
Serikali yetu madhubuti kutuletea maji kutoka West Kilimanjaro. Sasa hivi kwa kweli tunashukuru Mungu, tunaishi kwa furaha kubwa. Maji ni mengi, hata mimi ukiangalia nimeweka bomba hapo, na mwanzoni hapa kuweko na haya matunda. Ni kiangazi tu sasa hivi ndio imefanya matunda na mboga mboga ipotee. Kwa hiyo sasa hivi maji tunashukuru Mungu, maana maji tunachota hapa hapa nyumbani.
Mimi kama mwakilishi wa wananchi wa Longido nasema ujio wa rais umekuja na manufaa makubwa sana, kwa sababu kuja kwake naamini kuna changamoto zilikuwepo kwenye mradi zitatatuliwa kutokana na maagizo aliyoyatoa kwamba kila mwananchi awe ni mlinzi wa miundombinu ya maji kutoka huko chanzo cha maji.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia